Jina naitwa Abdalla Mtinika, kaimu meya katika halmashauri ya Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, ugonjwa wa corona upo, na wito wangu kwa wananchi wa Dar es Salaam, tusikilize sana maelekezo na maagizo ya wataalamu wetu wa afya. Nchi yetu ina utaratibu wa kutoa taarifa juu ya ugonjwa huu. Tunajua katika nchi yetu yupo waziri wa afya, yupo Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe, na wameshayasema ya kuyasema juu ya ugonjwa huu. Kwetu sisi tuliobaki, yanayofuata ni maelekezo. Lakini nikiwa kama kiongozi wa Dar es Salaam, mimi naloweza kusema japo kwa ufupi juu ya ugonjwa huu ni kuzidi tu kutoa wito kwa wananchi wenzangu wa Dar es Salaam. Kubwa, tuzingatie maelekezo ya kunawa mikono, ya kujiepusha na mikusanyiko isiyo na sababu za msingi, kujifunika na vifunika pua, mask, katika mahali ambapo aidha unakohoa au upo karibu na mtu ambaye anakohoa, na kufuata kanuni nyingine zote za afya kama ambavyo zimeelekezwa. Ugonjwa huu upo na unaua, na ugonjwa wa corona mistake yake inakuwaga ni moja tu pale ambapo unaudharau. Kuna mwingine anaweza kusema mbona fulani ameumwa kapona, fulani anaumwa, lakini mimi niseme ugonjwa si wa kuudharau, na utakapoudharau basi pale pale ndipo utakapotupa mateso makubwa. Katika nchi ambazo zimeathirika kiasi kikubwa na ugonjwa huu, unaona makosa makubwa sana ambayo wenzetu walifanya katika maeneo hayo walikuwa ni kupuuza taratibu za ugonjwa huu. Lakini nishukuru kwa Dar es Salaam namna ambavyo watu wamepokea vizuri. Tunaona ndoo za kunawa mikono katika maeneo mbalimbali, tunaona watu wanatumia sanitizer mpaka inafikia wanazigombea, na inafikia mpaka watu wasio na huruma ambao ni wafanyabiashara wanafikia kuzipandisha bei, kitu ambacho si sawa. Kwa hiyo yote haya yanaonyesha kwamba mwitikio wa watu juu ya kuchukua tahadhari za ugonjwa wa corona kwa Dar es Salaam unakwenda vizuri. Kila mtu anasikia na watu wanajitahidi kuyafanya yale ambayo yanastahili. Kwa hiyo mimi niombe wananchi wenzangu tuendelee hivyo, tusipuuze, wala si jambo la kusema leo nitanawa mikono kesho inatosha nisinawe tena. Hapana, tuendelee kuchukua tahadhari mpaka pale ambavyo maelekezo mengine ya kiserikali yatakapokuja juu ya kitu gani sasa cha kufanya. Lakini kwa sasa tulipo, tunayoendelea nayo, tuendelee na ofisi zote kama zilivyoagizwa ziendelee kuweka vitakasa mikono au maji yaliyowekwa dawa ili kuepusha uenezwaji wa virusi hivi. Lakini kingine niseme kwa data rasmi za kiserikali kama inavyoonekana kwa nchi yetu tuna wagonjwa 13, na wagonjwa wote hawa unaona si wagonjwa ambao ni wa ndani, ni imported, ina maana ni wagonjwa waliotoka nje na kuingia. Lakini kitu ambacho ni kizuri na tunawapongeza sana wataalamu wa afya ni namna ambavyo tumeweza kudhibiti, kwa sababu wagonjwa 13 bado wameendelea kubaki wale wale waliotoka. Kwa hiyo ueneaji wa ile tunasema local transmission haipo. Kwa hiyo ni kitu cha kukipongeza. Kwa maeneo mengine utakuta nchi labda ina wagonjwa kadhaa waliotoka nje, lakini baada ya kufika pale wengine tena wanaendelea kupata, lakini Tanzania hilo hatujalisikia. Kwa tunashukuru vyombo vyote na viendelee kufanya kazi, nasi tunaviunga mkono, na Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari. Wagonjwa waliopo tunajua wamewekwa katika karantini maalum, ni utaratibu mzuri. Kwa hiyo tunafanya mapambano mazuri, na sisi viongozi wa ngazi zetu tunaendelea kuhimiza watu wazingatie masuala ya usafi na afya na kunawa mikono na kutoshikana mikono pasipo na sababu za msingi. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha corona wapo watu ambao si waaminifu kwa kufikiri kwamba ni wakati wa wao kunufaika. Utakuta watu wanapandisha bei za hizi sanitizer, kitu ambacho si sawa, kwa sababu huu si wakati wa kufanya biashara. Tanzania ni nchi ambayo watu wake tumeumbwa katika misingi ya kiutu. Sasa kwangu mimi, wito mkubwa kwa wafanyabiashara, tusitumie kipindi hiki kuona kama ni kipindi cha kujinufaisha, ila ni kipindi cha kusaidiana. Tuwasaidie Watanzania wenzetu, tuuze vitu hivi katika bei stahiki, tusiuze katika bei ya kuona wewe itakutajirisha, na utajiri wa namna hiyo hata Mwenyezi Mungu huwa hautaki. Lakini pili, ni mshukuru rais wetu, kwa maana mambo haya lazima tuamini na Mungu yupo, na wenzetu ambao hawaamini katika hilo wanapata mapigo makubwa. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anakwenda na jambo hili. Lakini pia tuna rais ambaye ana hofu ya Mungu, hajazuia makanisa, kwa maana tunaendelea kufanya ibada, hajazuia misikiti, ibada zinaendelea kufanyika. Na bila Mwenyezi Mungu pia hatuwezi kupiga hatua, kwa sababu Mungu yupo, na hii yote ni katika mitihani tu ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia. Na tumshukuru kwamba nchi yetu Mungu ameendelea kutusaidia kwamba wagonjwa hao 13 waliopo hawajaongezeka. Kwa hiyo mambo haya yana vitu vingi sana, lakini tusiache kumwabudu Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia ili hili jambo lipite salama salimini na Watanzania tuendelee na shughuli zetu kama kawaida.